Angalia Samueli wa kwanza 17:47. Tutaangalia pia Kumbukumbu la Torati 20 mstari 1 wa 4. Lakini anasema ya kwamba acheni na mjue kuwa mimi ni Mungu. Bwana asifiwe. Ni kumaanisha ya kwamba kila jambo tukaweze kusurrender, tukajiachilie kwake na tukaweze kujua kwamba yeye ni Mungu katika matendo ambaye atayatenda. Wapo ananena hivyo, sisi twamuelewa kuwa ni Mungu. Sisi tunamuelewa vizuri jinsi alivyo. Tunaelewa matendo ya Mungu. Tunaelewa mahali ambayo ametutoa. Ulivyo hivi katika mwaka mpya, do you understand? Bwana asifiwe. Utakapokuwa na imani utatulia, na iwapo una wasiwasi, haujui ni nani akatende, haujui ni nani ukamweleze, haujui ni yapi ukayapeleke wapi, hautaweza kutulia. Bwana asifiwe. Kuna vita vya sirini Bwana ameweza kutuepusha wewe pamoja nami. Kuna mambo mengi ambayo Bwana ameweza kuyatenda, na kwa hivyo amesema katika yote wewe nyamaza. Akasema ukajue kwamba mimi ni Mungu. Bwana asifiwe. Weza kuyasabua yaliyo mengi. Huenda umeweza kuomba hata ukafunga, umeendelea kuomba Mungu katika hali hii na ile ingine, lakini katika yote umeona kana kwamba Bwana amechelewa. Mpendwa, ukatulie, maana vita ni vyake. Bwana asifiwe. Wacha tukamtazamie Bwana akaweze kutenda, maana tutakapochukua ushukani ya kwamba tukatende, mpendwa, hatutaweza. Bwana asifiwe. Acheni na ujue kwamba mimi ni Mungu. Nikwambia simama pale, usiangalie nyuma, usiangalie kando, usiangalie mbele, mtazamie yeye aliye juu, na imani muweke kwake, matumaini yote, na tenda yaliyo mapenzi yake. Bila shaka Bwana atatenda. Bwana asifiwe. Kwamba mtazamie Bwana, acheni na ukasimame hapo, ukatulie, ukajue yeye ni Bwana atendaye. Bwana asifiwe. Maana neno lake analinena ni kweli na amina. Yeye si mwanadamu anene uongo. Amesema acheni tu, acheni yote, stand still and know that I'm God. Bwana asifiwe. Tumainie katika kila jambo na yote itakuwa sawa. Bwana asifiwe. Amen. Yeye ni mwenye nguvu. Si ni kwamba apigane vita vya damu na mwili. Si ni kwamba akapigane kwa mapanga. Si ni kwamba akapigane kwa upanga, apigane kwa mkuki, lakini Bwana atatenda kwa wakati wake. Bwana asifiwe. Kwamba kila lile lizito ulilo nalo, huenda umekuwa nalo, umelibeba katika mwaka huu, Mungu wetu anaenda kubadilisha. Yani you are about to experience God's manifestation, ya kwamba anaenda kutenda mambo makubwa yale ambayo wengine watasema hata huyu pia. Bwana asifiwe. Maana Bwana anapokusudia, yeye haangalii wewe ni nani, bali anaangalia ukiwa ni mwana, na kwa hivyo atatenda lile ambalo anataka kutenda, na kwa hivyo atatenda kwa wewe ili kwamba akaweze kujitwalia utukufu. Maana kuna wale wanafikiria haiwezekani, lakini leo hii jua ya kwamba you are about to experience mambo mazuri ya Mungu, experiencing your blessing, zile ambazo Baba ameweza kukuwekea, experiencing mahali ambapo moyo wako unaenda kutulia. Maana huenda umekuwa na hofu na mashaka, lakini Mungu ananena ya kwamba you are just about to experience. Kwa hivyo just be patient kidogo, Bwana anaenda kutenda jambo. Bwana asifiwe.